Ni usiku wa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021 katika mkesha wa kuupokea mwaka mpya 2022. Katika usiku huu Nabii Clear Malisa Mungu alimtumia kutabiri na kuonyesha mambo mbalimbali yanayokwenda kutokea katika mwaka mpya 2022.
Mwaka 2022 is the year full of surprise.
Moja kati ya mambo aliyoyatabiri nabii wa hatima Clear Malisa ni juu ya ujio wa vita. Nabii Clear Malisa Mungu alimuonyesha juu ya taifa moja linalonyanyuka kwenda kupambana na taifa lingine, na hii ikiwa ni vita ya silaha, umwagaji wa damu.
Nikaona Russia, another prophecy, Russia ikiwa ina attack Ukraine.
Ikishambulia Ukraine.
Kunaona kuna vita kati ya Russia na Ukraine.
Miezi miwili tu sasa tangu unabii huu utolewe, tunashuhudia dunia imeingia katika sintofahamu, huku tukishuhudia Urusi ikisimama kupigana vita dhidi ya taifa jirani la Ukraine.
After months of preparations, the Russian President Vladimir Putin has launched a major military operation against Ukraine.
The Russian President Vladimir Putin is calling this a, quote, special military operation to protect Donbass. It is clearly bigger than that. Now, he made a surprise appearance on state television calling for the demilitarization of Ukraine, blaming the government in Kyiv for bloodshed, but said Russian forces are not planning an occupation.
Whoever tries to interfere with us, and even more so to create threats for our country, our people should know that Russia's response will be immediate and will lead you to such consequences that you have never experienced in your history.
Now, Ukraine's President Volodymyr Zelensky, he went on Facebook again to address the nation. He says he's imposing martial law, but urged the country not to panic.
Today, each of you should stay calm. Stay at home if you can. We are working. The army is working. The whole sector of defense and security is working. No panic. We are strong. We are ready for everything. We will win over everybody because we are Ukraine.
Jim, you are there this morning witnessing generations of post-World War II order upended.
Sasa tangu unabii huu umetolewa tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, unabii huu wa kimataifa uliotolewa na nabii wa hatima Clear Malisa nchini Tanzania juu ya vita kati ya Russia dhidi ya Ukraine umetimia. Dunia imeshuhudia uvamizi wa kivita uliofanywa na taifa la Urusi dhidi ya taifa jirani la Ukraine kama ambavyo nabii wa hatima Clear Malisa alitabiri. Hali hii ambayo imesababisha kutokea mapigano na machafuko makubwa baina ya mataifa haya mawili jirani. Mtazamaji, ni siku ya 4 sasa tangu unabii huu umedhihirika, na hii ndiyo hali halisi inayoendelea nchini Ukraine baada ya uvamizi mkali wa kivita kutoka kwa Urusi, hali iliyosababisha Ukraine nayo kujibu mashambulizi. Raia wamekosa mahali pa kuishi, wamegeuka wakimbizi katika taifa lao wenyewe. Natamani kama watu wa Ukraine wangepata nafasi ya kumsikia Nabii Clear Malisa wakati akitoa unabii huu juu ya taifa lao katika mkesha huu wa mwaka mpya, pengine wangejipanga. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Amos 3:7, neno la Mungu linasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Vile vile katika kitabu cha waraka wa Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21, neno la Mungu linasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Maandiko haya mawili yanatuonyesha wazi ya kwamba Mungu anawatumia manabii kufichua siri nzito zilizojificha za mambo mbalimbali yanayokwenda kutokea siku za usoni. Hii inaonyesha wazi Tanzania tumepata neema kumpata Nabii ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vya juu kutabiri juu ya mambo mbalimbali yanayokwenda kutokea siku za usoni. Sio hili tu la vita linaloendelea, bali yako mengi aliyoyatabiri katika usiku huu wa mkesha wa mwaka mpya yamekwisha kutokea. Endelea kumfuatilia Nabii Clear Malisa kwenye mitandao ya kijamii. Facebook ni Prophet Clear Malisa, Instagram ni Prophet Clear Malisa, YouTube ni Prophet Clear Malisa. Mungu akubariki.